Simba imesema kamati yenye mamlaka ni ile iliyotoa maamuzi ya awali ambayo ni kamati ya masaa 72 na sio kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji. Ikaenda mbali zaidi hadi kwa viongozi wakuu wa shirikisho la soka kuwa wanahusika na sakata hilo.
Serikali chini ya Rais Magufuli ifanye uchunguzi yenyewe kwanza, kwa namna ambavyo toka alivyoingia yule bwana alivyowafukuza kina Angetile pale bila kufuata utaratibu. Siku ya pili wewe unaingia leo rais, siku hiyo unafukuza watu, siku hiyo unaanzisha secretariat, siku hiyo unachukua aliajiri. Sorry kama sina ukabila, lakini nasema jambo ambalo liko wazi. Aliajiri wa haya watupu pale. Nyote mnajua. Nyote mnajua. Nyote mnajua. Hivi toka mimi najua historia ya mpira. Najua sana. Sijawahi kuona chombo kama TFF toka enzi za Fati, rais na katibu wake au mwenyekiti na katibu wake wote wanakuwa watu wa kabila moja, alafu wote walikuwa makatibu wa Yanga. Hao wote walikuwa makatibu wa Yanga. Malinzi alikuwa katibu mkuu wa Yanga, Mwesigwa alikuwa katibu mkuu wa Yanga. Walichokifanya pale ni vurugu.
Hayo ndio yalojiri mitaa ya Msimbazi. Mwenzangu Ahmed Ali amezunguka mitaa ya Karume na Posta na kutafuta ukweli wa sakata hilo. Ahmed Ali.
Asante Joyce Nsima. Na povu hilo la Haji Manara limeibuka baada ya kikao cha kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kutafuta ukweli wa kadi tatu za Mohamed Faki. Licha ya kikao hicho kumhoji kila mtu anayehusika na mchezo baina ya Kagera Sugar na African Lyon, lakini kamati imeshindwa kutoa majibu.
Mchezo au linazunguka mchezo kati ya African Lyon na Kagera Sugar. Kamati inashughulikia swala hilo na inaendelea kwa sababu bado kuna watu muhimu na bado kuna nyaraka muhimu ambazo kamati inatakiwa izipitie. Kwa hiyo kesho tutawatangazia kikao kinaendelea muda gani, na kikao kitakapokuwa kimemaliza shughuli zake basi tutawatangazia nini kikao kimeamua.
Mwenyekiti wa zamani wa Simba Ismail Aden Rage amesema kamati ya katiba, sheria na hadhi za wachezaji haina mamlaka ya kusikiliza suala hilo. Rage anaamini kesi hiyo ilipaswa kuishia kwenye kamati ya saa 72 au la ipelekwe kwenye kamati ya nidhamu. Ameongeza kuwa haoni sababu ya kuwahoji wote waliohojiwa, kwani sheria za FIFA, CAF na TFF zinasema kuwa kama kuna sintofahamu juu ya maamuzi ya mchezo, basi ripoti ya mwamuzi ndiyo ripoti ya mwisho.
Kitu kingine, kusikia kamati ya sheria imemwita mchezaji, imeita viongozi waje kufanya nini? Hao wamewaita kutoka Bukoba waje waangalie magorofa ya Dar es Salaam hapa. Hata sielewi tunaelekea wapi kwenye mpira wa miguu. Sheria hizi ziko wazi. Article 98 hii hapa sio ya kwangu mimi, hii ni ya TFF wenyewe. Wanasema hivi, endapo taarifa ya mwamuzi namba 1 msaidizi, namba 2 msaidizi, kamisa na mwamuzi wa 4 zitakinzana kwa maamuzi yaliyotokea ndani ya uwanja, yani on the field of the play, ule kwenye uwanja, kwa maana ya dakika 90 au na muda alioongeza, taarifa ya mwamuzi ndio itakuwa ya mwisho.
Kamati ya Katiba, Sheria na Hadhi za Wachezaji bado inaendelea kuwahoji watu wengine ili kubaini ukweli wa kadi tatu za njano za Mohamed Faki, ingawa watu hao wanaohojiwa ni siri ya TFF. Kwa niaba ya mwenzangu Sports Lady Joyce Nsima, Ahmed Ali, Star TV, Dar es Salaam.